Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tuliokuandalia hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, huko ukanda wa Gaza, elimu kuhusu haki za binadamu yajenga kujiamini sio tu miongoni mwa watoto bali pia kwa walimu ambao awali hawakuwa na uelewa kuhusu swala hilo. Nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR, walinda amani wa Umoja wa Mataifa kutoka Tanzania wasogeza huduma ya maji safi na salama kwa wananchi. Na leo basi mashinani tunakwenda nchini Malawi kumsikia mwanafunzi wa kike anayejifunza matumizi ya ndege zisizo na rubani katika kuleta tija kwenye kilimo. Karibu. Naam, ni Alhamisi ya tarehe 20 mwezi Januari mwaka 2022 na mimi ni Assumpta Massoi ni kukaribisha katika habari za UN kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa nchini Marekani. Karibu basi tuwe sote katika uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo. Programu ya kufundisha masuala ya haki za binadamu katika shule za watoto wakimbizi wa Kipalestina katika ukanda wa Gaza huko Mashariki ya Kati imesaidia sio tu wanafunzi kutambua haki zao bali pia walimu ambao wanawafundisha na hivyo kusaidia na kusongesha amani kwenye eneo ambalo hugubikwa na migogoro. Taarifa iliyoandaliwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA inasomwa hapa studio na Happiness Balanjo wa redio wa shirika Radio Uhai FM ya Tabora nchini Tanzania.
Fatma Isa Alhams,
Anaanza kwa kujitambulisha ni Fatma Isa Alhamsi, mwalimu huyu wa shule ya Rafa ambayo ni shule ya maandalizi kwa wasichana. Yeye anafundisha masomo ya kijamii. Amekuwa akifanya kazi na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA kwa miaka 33 sasa. Anasema, mwaka 2017 nilipata mafunzo ufundishaji wa haki za binadamu, mizozo na stahamala. Sasa ni mratibu wa bunge la shule na kiongozi wa kamati ya shule kuhusu haki za binadamu, mizozo na stahamala. Programu hii ikiungwa mkono na Marekani imekuwa ikifundishwa na UNRWA kwa miaka 20 sasa, ambapo Mwalimu Fatima anasema
Shukran taza, barakallahu fiki.
kuwafundisha watoto kuhusu haki za binadamu ni muhimu kwa sababu wanapotambua haki zao wanaheshimu pia haki na wajibu wa watu wengine. Elimu ya haki za binadamu kwa watoto inaimarisha maadili yao ya stahimala, haki za watoto na pia kujiamini. Na tayari Mwalimu Fatma anaona mabadiliko chanya akisema, imeimarisha kujiamini na pia kujiheshimu wao na kuheshimu wengine. Wanashiriki kamilifu kwenye mafunzo kwa sababu wanafunzi ndio kitovu cha mchakato mzima wa masomo. Na kwangu mimi kama mwalimu imenifungua macho kwa sababu kuna mbinu za ufundishaji ambazo awali sikuzitambua kabisa licha ya uzoefu wangu wa muda mrefu wa kufundisha. Tarehe 19 mwezi Disemba mwaka 2011, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lilipitisha azimio kuhusu elimu na mafunzo kuhusu haki za binadamu ambalo linasisitiza umuhimu wa kila mtu kuwa na haki za kufahamu, kutafuta na kupata taarifa kuhusu haki zao za binadamu na haki za aina mbalimbali za uhuru.
Nchini Lebanon, athari za kiuchumi zinazosababishwa na janga la ugonjwa wa corona COVID-19 zinaacha raia wa Lebanon pamoja na wakimbizi kutoka Syria wakihaha kujikimu, huku baridi kali nayo na njaa vikikosa majawabu. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR linasema mwaka huu 2022 hali ni tete zaidi kwa kuwa Lebanon nayo yenyewe imekwama kwenye janga la kiuchumi, hali inayosababisha wakimbizi nao kuwa katika hali ya umaskini uliokithiri. Miongoni mwa wakimbizi hao ni Majida ambaye ni mjane lakini sasa amesalia na watoto wake.
باكل هم التدفئة لما
Nina hofu sana jinsi ya kupata joto hapa. Baridi kali linapoanza, nina hofu jinsi ya kutafuta kuni, chakula na nguo. Kila kitu ni gharama. Machungu yalianza tangu mwezi Oktoba. Kambi yetu ilifurika. Ni kweli tuna paa lakini limeharibika. Sakafu nayo imefurika. Wanangu walilala kwenye sakafu iliyolowana. Hatuna jawabu kwa kuwa hema ni fupi mno.
ما في حل يعني لأنه الخيمة كتير واطي.
Baada ya kukimbia Syria mwaka 2014 kufuatia mzozo wa zaidi ya muongo mmoja na kifo cha mume wake, Majida na wanawe wanaishi kwenye makazi yasiyo rasmi ya Bekaa nchini Lebanon, na kuna wakati anapata kibarua shambani, huku watoto wake wawili wakubwa wa kiume wakifanya kazi za vibarua shambani, kwa kuwa ilibidi waache shule familia iweze kujikimu.
Matamanio yangu ni Lebanon, nchi ambayo imekuwa karimu kwangu. Hali yake ya amani imarike, kwa sababu hali ni ngumu kwa kila mtu, iwe wa Lebanon au wakimbizi.
Katika kipindi cha miezi michache iliyopita, UNHCR imepatia usaidizi wa marekebisho ya makazi kwa familia za Walebnan na wakimbizi pamoja na taa za sola na vifaa muhimu vya familia, hasa wakati huu wa majira ya baridi kali. Hapo basi baadaye ni mashinani ambapo Martha Kazembe, mwanafunzi huyu wa shahada ya kwanza ya uhandisi wa kilimo nchini Malawi, anatueleza lengo la kuingia kwenye tasnia hiyo. Salia papo hapo.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi. Tunasonga mbele basi na uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo. Nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR, walinda amani wa Umoja wa Mataifa kutoka Tanzania TANBATT-5 kwenye ujumbe wa umoja huo unaolinda amani nchini humo MINUSCA, kando mwa jukumu lao la ulinzi wa raia, wamechukua jukumu la kusambaza huduma za maji safi na salama kwa wakazi wa maeneo ambako wanalinda amani kama njia mojawapo ya kuimarisha ulinzi wa raia. Kwa kina basi kwenye taarifa hii tunaona Meja Asia Hussein, afisa habari wa TANBATT-5 nchini CAR.
Ulinzi wa amani kwa raia na mali zao huenda sambamba na upatikanaji wa huduma za msingi za kijamii kwa raia wanaolindwa. Upatikanaji wa maji safi na salama ni moja ya changamoto kwa wananchi wengi wa mijini na vijijini. TANBATT-5 kwa kulitambua hilo imeamua kuwapunguzia machungu wanakijiji wa Salvatra kilichopo Bahari Berat mkoa wa Mambéré-Kadéï kwa kuwapelekea maji safi na salama katika eneo lao. Wakazi wa kijiji hicho akiwemo Birusi aliishukuru TANBATT-5 kwa huduma hiyo na kuwataka waendelee kuwakumbuka kila inapowezekana.
Quoi?
C'est 3 heures du temps.
3 heures. Donc,
Je saurais venir 10 bidons.
10 bidons.
Oui.
Oh là là, ça c'est trop difficile.
Oui, c'est trop difficile, papa.
Ok. Bon.
J'étais avec de l'eau comme ça, ça va un peu.
Ok.
Jamais trouvé 5 litres de l'eau.
Ok.
Jamais trouvé.
Ok. Ok. Bon.
Utoaji wa huduma ya maji ni moja ya utekelezaji wa majukumu yao kwa jamii wanayoihudumia na hufanya hivyo kila hali inaporuhusu. Kutoka katika kijiji cha Salvatra, Bahari Berat, mkoa wa Mambéré-Kadéï, hapa Jamhuri ya Afrika ya Kati, ni Meja Asia Hussein, afisa habari TANBATT-5.
Sasa ni mashinani, tunakutana na mwanafunzi wa shahada ya kwanza ya uhandisi wa kilimo nchini Malawi ambaye sasa yuko kwenye chuo cha mafunzo ya takwimu na ndege zisizo na rubani au drones ADA nchini Malawi, akieleza lengo la kile anachojifunza.
My name is Martha Yona.
Naitwa Martha Yunus Kazembe, ni mwanafunzi wa uhandisi wa kilimo kutoka LUANAR. Niko hapa kujifunza masuala ya vifaa kwa ajili ya wakulima wadogo na kuwafundisha jinsi ya kutumia ndege zisizo na rubani au drones katika kilimo ili waweze kuongeza tija na uzalishaji.
Kila la heri Martha katika harakati zako za kutumia teknolojia ili kuongeza tija kwenye kilimo hasa cha wakulima wadogo. Basi nami hadi hapo sina budi kuweka nukta katika habari za UN hii leo. Basi hadi kesho, lakini tafadhali.
Tembelea wavuti wetu news.org/sw kwa taarifa nyingine, na pia kwenye Twitter rambaza habari za UN, na kwenye YouTube tafadhali subscribe channel yetu ya YouTube Habari za UN. Kwa niaba ya wote habari za UN, mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.